Chopa likachomoka mbele ya jamaa wetu. Chopa likachomoka upande wa mbele. Utakuwa unaniwachilia michapo, utakuwa unawacha nikugudhi ororo. Manza akamwambia ndio.
Oh, what did he say?
He asking for Ololo.
Na wale wamezoea kupenda penda, kumbuka hapa basi sana sana waga you love once in your life. Utapenda mtu mmoja tu kwa maisha yako, na kisha hatimaye huyo mtu akienda ama akuache, you will never love again. Kamnyweso akaweka kando, amesikia kuna mtu. Aha. Soothing, soothing. Na nyakati ni za usiku usiku. Hapa basi ni kwenye nyakati za
Alright. Asante sana. Na ikiwa ni siri moja tena maridadi, ndugu brother.
wanawake huwaga wanadanganywa haraka haraka, sio kupenda kwao, ni ujinga yao. Yani, na hii ujinga ni laana. Unaona? Hii ujinga yao inakuwaga ni laana. For example, mi kuna demu mwingine nilidanganyaga kabisa na anaona ninamdanganya.
This is Gen Z versus DJ Afro Challenge, and trust me, you're going to love it. Get ready to laugh, be amazed, and maybe even nostalgic as you witness how Gen Z is reviving and remixing one of the most iconic narrators of our time.
Kumbuka kifo cha babake na mamake, ametokwa na wazimu. Bas, makosa. Lucifer mwenyewe sasa alikasirika, akasema sasa Gabriel anawachezea. Kwa hivyo Lucifer akaamua kwenda kudeal sasa na hii kesi yeye mwenyewe. Ndiye huyu sasa Lucifer, ndugu brother, wapenzi watazamaji, wale ambao hamjaiona shetani, leo hii ninakuonyesha shetani hivi hivi kimacho macho. Ndiye huyo Lucifer. Hatimaye basi tukuja kumpata Mansoro. Jamaa anapolea kivyake kwa sasa, amekuwa ameoa zaidi ya 100 wives. Sasa baka akaamua kukaa peke yake. He's a US Special Forces retired commando. He's a National Service Intelligence Special Forces retired commando. Amefanya na kikosi cha FBI, Federal Bureau of Investigation. Akafanya kazi basi bila shaka para Drug Emergency Agencies. Akafanya kazi hapa basi bila shaka para National Guard of United States of America. Lakini hatimaye zote akaziwa sari, na sasa this time around anafanya kazi basi akiwa kama mercenary. Ina maana he is a Mansoro. Ukihitaji bodyguard, ukihitaji mtu wa kufanyia janta, vitu kama hizo, unakuja kwake. Ajabu ni kuwa hana mke, lakini ya kustaajabisha ni kuwa hapa basi zaidi ya mamanze wote huku mtaani wameshakuwa bibi yake, huenda kwa miezi 5, kwa mwaka moja na kadhalika. Kamnyweso akaweka kando, amesikia kuna mtu. Aha. Soothing, soothing. Na nyakati ni za usiku usiku. Hapa basi ni kwenye nyakati za usiku usiku. Sasa alichungulia design kama hiyo na akaona kuna mtu anapita pita. Waswahili hujuana kwa vilemba. Huo ni msemo wa waganga. Waswahili hujuana kwa vilemba. Kwa hivyo wakati aliona ule jamaa design kama hiyo, alijua ni muuaji, na kwa hivyo akajificha. Akajificha design kama hiyo na akawacha mlango amefungua, ili yule muuaji akiingia adhani hapa basi bila shaka pale mwenye alikuwa hapa ametoka. Unaona? Assassin akaingia, akachungulia na akachomoka. Kwa hivyo yule assassin akafikiria mwenye alikuwaga hapa alishatoka upande wa nje. Chopa likachomoka mbele ya jamaa wetu. Chopa likachomoka upande wa mbele. Na akaona mzee amechomoa bunduki. We, mzee ako serious. Ameamua kumpiga marasasi sasa. Sharakana, chunga bana, chunga sana tena zaidi Sharakana. Mzee acheki na wewe. We, tena ndio hii inarudi chopa. Wa. Sasa ni kuhuria manze faster faster. Kuhuria manze speed speed. Kuhuria manze speed speed na kutamburuka. Kuhuria manze speed speed na kutamburuka. Cheki maneno huku wananyeshewa marasasi. Cheki ya. Wananyeshewa marasasi vibaya zaidi. Wananyeshewa marasasi mbaya.
Ai, Parisi, Parisi.
Watu wote wakaumeria. Huyu manja akakuja kujificha. Pale alijificha kuna jamaa ambaye anakunia. Nekewero, rudi komea. Ha, rudi komea. Sasa sitakunia hamsa kibera jamaa karudi kukunia. Hawa naoni hamsa kibera Kenyatta makaja moja kwa moja kuhepa. Sana ndio huyo polisi lo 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 lo. Na mzee akaamua kujificha. Na. Sergeant aliamua kujificha. Na hapa kuna mtu amejifanya kikapu inda. Kuna mtu amejifanya kikapu inda. Ai, hii kikapu ilikuwa hapa ikakuja hapa. Woyo. Woyoyo. Woyo, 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 Sakemera Kenya Rumeria. Na anu wakuwa na manguru walikuja mbio mbio, basi wakaamua kujificha. Walihepa kabisa. Anu wakuwa na manguru mbio mbio wakahepa kabisa. Ana manguru wakahepa, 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 wakahepa. Ha, kiasi kwamba sasa waliamini yenyewe mzee hawezi akachomoka. Kumbe mzee anajua pahali hawa watu wanakujaga kujificha. Haya. Lakini wacha nikuambie, kama angetushika ningemwekelea namna hiyo, alafu nimuingiza hiyo. Alafu mgoge namna gani? Sio wewe yani.
Right, makosa.
Simama hapo na utulie hapo, sawa? Kuna kamera ziko hapa. Alright? Brian Kipchumba, anza sasa vizuri, twende.
Right, makosa. Makosa tena zaidi. Tunakuja kulianza picha letu. Title la sinema likiwa ni Talent Show Day. Makosa. Tunakuja kupata jitu lililostari kwenye hili sinema sasa. Jitu lenyewe likiwa ni Kirishwa sasa. Kirishwa amewaandaa mama sinari wake. Sinari wake wa kwanza akiwa ni deputy principal. Makosa tena zaidi. Wa pili akiwa ni Maimuna. Maimuna sasa.
Hey, wapi makofi yake wewe?
Kuna jitu lingine sasa. Jitu lenyewe likiwa ni nani? Shazi. Makosa.
Hey, wonderful.
Makosa tena zaidi. Wah. Maridadi. Mwingine akiwa ni Kimanene. Makosa.
Wewe, wapi makofi yake wewe? Wonderful. Kipindi ni cha
Kipindi likiwa ni Jalala Salama, akiwa wako ni Man Selector, Ranking DJ, Ranking Afro, Mego Monita Bufa mwenyewe.
Hey, wapi makofi yake wewe?
Wanawake huwaga wanadanganywa haraka haraka, sio kupenda kwao, ni ujinga yao. Yani, na hii ujinga ni laana. Unaona? Hii ujinga yao inakuwaga ni laana. For example, mi kuna demu mwingine nilidanganyaga kabisa na anaona ninamdanganya. Nikamwambia fanya hivi, tulale pamoja na sitakuguza. Lakini ufanye hivi, mi nakuwaga na allergy ya nguo. Utoe nguo zote uweke pale. Unaona? Mtu akilala na nguo anakuwaga na allergy. Na imagine ni mjinga akatoa. Nikamdanganya fanya hivi. Mimi nikilala kabla sijashika mtu naweza ota ndoto mbaya nikuume.
When you got out,
Ujinga yake akanishika kwanza akakauka. Juu nilimwambia naweza ota ni muume, akafanya hivyo. Nikamwambia, nikamdanganya tena, nikamwambia mimi natakaga kulala nikiwa juu. Juu nisipolala nikiwa juu, naweza ruka juu nigonge kitanda ipasuke. Mjinga akakuja juu unaona? Nikakuja juu tena. Uongo ya mwisho nikamwambia mimi nataka mtu alale akiwa amepanua mguu. Juu asipofanya hivyo
how we got ourselves in this mess.
naweza kasirika ni muume mapua. Akasema gaye, akapanua miguu.
Unaona? Sasa maoga ya mwisho nikamwambia mimi natakaga mtu hata akisikia nini naingia asiongee. Juu akiongea naweza muumiza. Akasema okay, bora tu hata Kenya inaingia ingie na tusifanye kitu. Okay, hatutafanya kitu lakini waache ingie. Sasa ni nini hatujafanya? Alafu asubuhi nikamdanganya nikamwambia hatukufanya kitu. Hata mimi nilisikia tu kitu ikifanyika lakini najua hatukufanya kitu. Hatukufanya. Sasa hiyo ni mamugudhororo. Huyu sasa. Huyu ni waya ya umeme brother. Huyu manzi ni waya ya umeme. Singhama. Mimi ni mwanapolisi. Nimechomoka. Upande. Utakuwa unaniwachilia michapo, utakuwa unawacha nikugudhi ororo. Manza akamwambia ndio.
Oh, what did he say?
He asking for Ololo.
Huh?
He asking for Ololo.
No. He is asking if she will give him bad manners.
Oh.
Na wale wamezoea kupenda penda, kumbuka hapa basi sana sana waga you love once in your life. Utapenda mtu mmoja tu kwa maisha yako, na kisha hatimaye huyo mtu akienda ama akuache, you will never love again. All you'll have is lust and never love again. Yani hapa basi kuna maana utaishi kufikiria unapenda ama unapendwa, na utapata hapa basi haupendi wala haupendwi. Kisha na maana uliwacha wako mwenye hapa basi mlifaa kupendana akaenda. Mwanzo duniani unakuwa umetengenezwa mtu mmoja tu ambaye cha kikweli basi atakupenda mapenzi yake yote, na ukimwachilia aende, wale wengine wote ambao utaishi amua kujiua. Cheki, aliamua kujitia kitanzi, akapanda juu sara kama hiyo, akadai I have to die, kama hivi ndivyo maisha yalivyo, heri nikufe. Akakumbuka venye alijaribu kuomba watu wamsaidie, akakumbuka alijaribu kuomba watu wamsaidie, lakini hamna mtu alikubali kumsaidia. Kila mmoja wao alimwonyesha venye ambavyo alikuwa na shughuli zake. Sasa itabidi arudie asome miaka mingine minne, akuja kufanya mtihani. Yeye ni mlemavu, lakini watu walikosa kumsaidia. Akakumbuka venye aliomba watu wamsaidie na hakuna mwenye alijitolea. Ai, Samir akadai it is better to die than to suffer. Samir akaamua kujiangusha kutoka kwa ghorofa, kujitia kitanzi. Wakati ambapo anataka kujitia kitanzi, jamaa wetu akapanda juu, lakini kufika hapa Samir akajiangusha akajimaliza. Salman Khan hakuamini. Salman Khan hakuamini. Isingelikuwa ni venye ambavyo bintiye minister alikuwa anapita, huyu manzi angefanya mtihani, na angelifanya mtihani hangejitia kitanzi. Bradhake hakuamini, lakini afanye nini wala atende nini? Samir is dead. She's gone and gone forever. She will never come back again. Wenyewe watu wengi sana waliumwa, waliumwa sana. Why? Kwa nini manze? Kwa nini? Walidodokwa na machozi wasipate mtu wa kuwafuta. Lakini ndiyo hiyo, she's gone, ameiaga dunia. Salman Khan hakuamini.
Sababu che fai la
Sasa bradhake aliamua kuja.
In this video, we bring you a hilarious compilation where Gen Z content creators take on the legendary style of DJ Afro. Known for his fast-paced narration, dramatic storytelling, and unforgettable commentary, DJ Afro is a true icon in Kenyan pop culture. But now, a new generation is stepping in, with their own twist. From TikTok remixes to short skits and dubbed scenes, Gen Z is recreating DJ Afro's classic voiceovers in ways you've never seen before. Whether it's action-packed scenes or completely random moments, these young creators are proving that DJ Afro's influence is still alive and absolutely hilarious.